Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki ya neema yake kutuwezesha sie na kutuchagua kwamba ni katika watu ambao wanaielekea kwa uwezo wake na huenda tukajaliwa kuwepo katika Ramadhani hii. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ni mtukufu na utukufu wake haulinganishwi na miezi mingine. Ni mwezi mtukufu, na Ramadhani Mwenyezi Mungu ameileta kwetu sisi kama jambo la kututoa mahala pamoja kutupeleka pengine. Na hata ukiangalia aya yenyewe, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ukiangalia lengo na makusudio la aya hii kama alivyokusudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambao wameamini. Na hapo Mwenyezi Mungu anazungumza na wale ambao wana imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu. Enyi ambao mmeamini, tumefaradhisha juu yenu, imefaradhishwa juu yenu funga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Kwanza tujue kwamba sisi si wa mwanzo kufunga. Nyumati zilizopita zilifunga, japo haikuwa ni Ramadhani, lakini walifunga. Sasa Mola anasema kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, lengo na makusudio ni kwa ajili nyinyi mpate kuwa wacha Mungu wa hakika. Yaani ucha Mungu ule wa hakika ambao malipo yake ni makubwa na mengi, ndio makusudio ya sisi kuletewa Ramadhani. Ramadhani ni tunu kwetu, kwa sababu mtu ambaye ameifunga Ramadhani akayafanya yale yanayotakiwa katika Ramadhani, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule ambaye amefunga Ramadhani kwa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kwa kutaraji kwamba Mungu ndio mlipaji, Mtume anasema husamehewa huyu madhambi yake yaliyopita. Kwa hiyo unaona kweli kwamba kumbe makusudio ni kumpandisha mtu daraja, kumtoa pale alipo kufika katika daraja lingine. Sisi baadhi yetu tunahisi kwamba Ramadhani imekuja ili tufanye ibada. Hapana, ibada katika dini ya Uislamu ni siku zote mtu anaamrishwa kufanya ibada, anaruhusiwa kufanya yale ambayo ameamrishwa, na yale aliyokatazwa hatakiwi kuyafanya siku zote. Kama mafuhumu mengine katika hadithi, Mola anasema Subhanahu wa Ta'ala, ittaqillaha haithuma kunt, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Haina zama wala haina sehemu. Kumcha Mungu ambako ndio ibada yenyewe inatakiwa wakati wowote. Ila tu Ramadhani imekuja kusisitiza na kuongeza juhudi katika hizo ibada ambazo mtu anazifanya. Kama ulikuwa unafanya kwa 5%, sasa Ramadhani inakulazimisha wewe usifanye kwa 5%, ufanye zaidi ya asilimia hizo ambazo ulikuwa unafanya. Kwa sababu gani? Thawabu zake ni nyingi, kheri zake ni nyingi, na hata malipo yake ni mengi kulinganisha na miezi mingine. Kwa hiyo tunashajiishana, tunaelezana ndugu zangu kwamba tujitahidi sana katika Ramadhani. Cha kwanza tujitahidi kuswali swala za jamaa. Yani isiwe tusikose jamaa. Swala tano jitahidi unaswali jamaa. Na usikubali kupitwa na sunna yoyote ya swala katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kusudia kuna sunna za kabla ya swala, kuna sunna za baada ya swala. Jitahidi hizi zisikukose. Lakini cha tatu kingine ambacho tunakumbushana, jitahidi sana kusoma Qur'ani. Jitahidi sana. Jitahidi sana, angalau umekosa basi kwa huu mwezi mzima ukiisha, Huo umesoma juzuu 30. Bimaana jitahidi kwa kila siku uipate juzuu moja kuisoma, kuyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna taufiki kubwa ya kheri itapatikana kwa wewe kuisoma Qur'ani, hasa ukizingatia Qur'ani imeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na huu ndio mwezi wenyewe. Lakini kingine, tuhurumiane katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuhurumiane, tusaidiane, tutakiane kheri, tusameheane. Haya ndio mambo kulazimiana nayo sana, kuishi kwa watu kwa mapenzi na huruma, hususan katika huu mwezi wa Ramadhani. Na hasa hata hawa wafanyabiashara wawahurumie wenzao ambao wanafunga, wasipandishe bei kwa kutaka faida kutoka kwao. Hii itakuwa ni kuto kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mwezi wa kheri, ni mwezi wa kusaidiana. Mwenye uwezo amsaidie ambaye hana uwezo na amhurumie kwa namna tu ya kwamba tuishi kiudugu, na ndio Uislamu wenyewe ulivyo, kwa sababu innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Sasa sio undugu kwamba wewe ni Muislamu na yeye ni Muislamu tu, hapana. Undugu pia katika kuhurumiana na katika kusaidiana. Tukiyafanya haya na tukamcha Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, tutakuwa tumeipa haki yake na tumeipa haki yake mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kikubwa tumuombe Mungu, kwa sababu sisi hatuna uwezo, ila Mungu ndio mwenye uwezo wa kuyatenda haya. La haula wala quwwata illa billah. Yeye Mola atakachoamua kwa huruma yake, kwa mapenzi yake, ndio anaweza kutuwezesha sisi kuyafanya haya. Lakini na sisi tujitahidi kuto kumwasi Mwenyezi Mungu, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dhambi utakayoifanya ndani ya Ramadhani ni tofauti, yani adhabu yake ni tofauti na miezi mingine. Hii haina maana ya kwamba tumwasi Mungu katika mwezi usiokuwa Ramadhani, ikifika Ramadhani ndio tumtii Mungu. Hapana, lakini itatofautiana makosa yenyewe. Angalia, kama vile kumwasi Mungu katika siku ya Idi mathalan ni tofauti na kumwasi Mungu katika masiku mengine. Mtume anatuelekeza kwamba mwenye kumwasi Mungu siku ya Idi ni kama amemwasi siku ya Kiyama. Kwa hiyo unaona utofauti wa haya masiku, tofauti wa miezi na matukio haya yana tofauti kubwa. Tumuombe sana Mungu kwa huruma yake, kwa msaada wake, atuwafikishe sisi katika mwezi huu, tuupe haki yake, tuswali swala za sunna, tuswali fardhi kwa jamaa. Na kwa kuswali swala za jamaa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, huenda tukahesabiwa katika watu ambao wameipata Lailatul Qadr, ambayo ndio lengo kubwa kabisa, kwamba kufanya ibada katika usiku ule ambao Mungu ameikusudia Lailatul Qadri, basi ni kama mtu ambaye amefanya ibada miezi 1000, alfa shahr, miezi 1000, ambao kwa hesabu ni kama miaka 83 na pointi au 84 takriban. Sasa unaona ibada ya siku moja inalinganishwa na ibada ya miaka 83 na pointi au 84. Ni kuonyesha uzito na ukubwa wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atupe afya, atupe siha, atuondoshee maradhi, tuweze kuufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa namna kama yeye alivyokusudia, na ili tutoke sehemu moja kiibada twende sehemu nyingine. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.